Sababu hatuoni maendeleo ikikuja katika maeneo bunge yetu, hatuoni maendeleo ikikuja katika vijiji yetu. Hatutaki ya kwamba kila handshake ikifanyika, it is for the benefit of you leaders. We want the services to be brought down, and I call upon you, Raila Amolo Odinga. Tunakuheshimu baba, tunakupenda. Tafadhali sukuma huyu kijana akafanye kazi, usimsaidie kulaza damu. Wakenya wanalia kwa haki. And Mr. President, if you are real, if you are real for yourself, ukiamua kuwa genuine, ukitembea katika masafara haya yako yote, utasikia the common Wanjiku akilalamika, utasikia baadhi yao wakikuambia unanena uongo. Lakini mimi nataka kukuomba, jinsi ulituahidi ya kwamba barabara ya Soweto itatengenezwa na ikatengenezwa, tafadhali SHA ifanye kazi vivyo hivyo. Bwana Rais, jinsi ulituahidi nafasi 2,000 kwa vijana wa kazi mtaani na ukatimiza, tunakuomba timiza yale yaliyobaki, timiza mambo ya maendeleo irudi kwa common mwananchi Kenya mzima, tukapate amani. We don't need much from you. We need you to deliberate and ensure that the common mwananchi receive common services. Hatuhitaji mingi, hata hiyo kiti ya urais sisi hatutaki. What we want, collect revenue and ensure that the money inafanya kazi ambayo imepaswa kufanya. Mambo ya SHA, waajiriwa wanakatwa, lakini mahospitali yamelaza damu, wengine wanakataa kuchukuliwa. Ukifika unasikia SHA is not catering for outpatient. SHA is not catering for this and that. SHA is not catering for the other and the other. Then why should we have SHA when it's not catering for all these expenses? Can you leave us ili tujue ya kwamba ukiwa na mgonjwa unafaa kujigharamia, we jipange, usikuwe na hopes ya SHA na ikuangushe. Na hayo mengi, asante sana Bwana Spika, na iachia kwa hapo. Mungu awabariki.